Guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuza na habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady na Tanasha Donna Oketch. Zari the Boss Lady na Tanasha Donna Oketch. Hawa wote waliwahi kuwa mabibi mama wa Diamond Platnumz. Zari the Boss Lady kwa wakati wake, Tanasha Donna Oketch kwa wakati wake, na wote hawa wamebahatika kupata watoto kutoka kwa Diamond Platnumz. Zari the Boss Lady akipata watoto wawili, lakini Tanasha Donna Oketch akipata mtoto mmoja. Siku za hivi karibuni kumekuwa na ukaribu sana wa watu hawa wawili. Zari the Boss Lady ameamua kumfanyia haya Tanasha Donna Oketch. Zari the Boss Lady ameamua kumwalika Tanasha Donna Oketch kwenye Zari White Party ambayo itafanyika Uganda. Ameweza kuposti picha hii hapo ambayo unaitazama hapo, ambayo imeandikwa Zari the Boss Lady White All White Party Disemba 16 2023 Tanasha Donna Oketch ni Kenya. Lakini moja ya issue ambayo inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni baada tu ya Zarina kumwalika Tanasha Donna Oketch. Mashabiki mbalimbali wamekuja wakaandika maoni yao mengi sana, wamekuja wakaandika maoni yao mengi sana baada tu ya Zari the Boss Lady kuthibitisha kwamba na Tanasha Donna Oketch atakuwepo, ni miongoni mwa watu ambao watahudhuria Zari White Party ya mwaka huu, Zari White Party ambayo itaufunga mwaka 2023. Imekuwa ni utamaduni wa Zari the Boss Lady kufanya hizi party zake, na amekuwa akialika watu mbalimbali, lakini kwa wakati huu ametisha kinoma noma. Kwa wakati huu hakika amegusa patamu, jambo ambalo linazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na ameweza kuweka utofauti baina ya timu Tanasha na timu Zari. Amewakutanisha pamoja mashabiki hawa, na sasa hivi nadhani wanaongea lugha moja. Hebu tupitie maoni ya wadau mbalimbali kwenye viwanja vya komenti baada tu ya Zarina au Zari the Boss Lady kuweza kumwalika Tanasha Donna Oketch, watu ambao wameshawahi kushare bwana na wamebahatika kupata watoto. Jambo zuri sana hili kwa Zari the Boss Lady, na mashabiki mbalimbali wamekuja wakaendelea kumpongeza Zari the Boss Lady kwa kitendo hiki. Kama huyu hapa alikuja akasema kwamba wewe ni fundisho kubwa sana kwa wanawake, akaweka emoji za kumpigia makofi, you are one in million, Mungu akubariki, wewe ni fundisho kubwa sana kwa wanawake. Lakini kuna wadau wana type na kufuta haya, mkimaliza njooni tusome komenti hapa jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama vile unanisema mimi jamani, pole, tuendelee kusoma komenti. Kaambiwa pole, tuendelee kusoma komenti. Lakini huyu hapa akasema kwamba jamani, Zari ana akili kubwa sana, sikutarajia wala sikuwahi kuwaza kama itakuja atakutana na Tanasha Donna Oketch. Ka nyie huku jamani, hadi raha. Kaweka emoji za kumcheka sana. Na Tanasha yupo, huna baya mama T, lakini unasemaje? Zari kiboko ya mpaka waseme. Zari ni kiboko yao mpaka waseme. Nafikiria hii yote imetokana na Mange Kimambi. Kuna kipindi alitusanua kwamba na Tanasha Donna atakuwemo kwenye Young Famous. Nadhani kuna jambo ambalo ni jema sana kwa familia hii. Lakini huyu hapa akasema kwamba hii imeenda jamani, akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji za fire. Hapo tuna kupenda mno Zari, tunakupenda mno Zari, akaweka emoji za kunyosha, yani wewe ni mfano wa kuigwa kabisa, akaweka emoji za makopakopa. Swaki Jelly, oh, huyu ukimwona Zarina amependeza, basi nyuma yake huyu mwamba yupo. Swaki Jelly modo huyu mvalishaji, akasema Zari, akaweka on fire tu. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba wewe ndiye mwanamke wa kwanza Afrika kufanya neno kama hili. Akaweka emoji za Mpigia makofi, akaweka emoji za kunyosha, emoji za makopakopa. The Boss Lady Mama T akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji za kucheka. Fundisho kwa wanawake wote jamani. Lakini kaa umejua kutuvuruga sisi wa Kenya jamani. Upo na Blaza Mondi huko jamani, na yeye napaswa awepo. Lakini surprise from the year. Maswali hayaendi haya tena. Surprise. Mashabiki ni kama vile Zari the Boss Lady amewa surprise. Hawakuwahi kutegemea, hawakuwahi kufikiria. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba why Tanasha Donna don't post everything on your page non day. Kwa nini Tanasha Donna haposti kitu chochote kwenye page yake? Lakini I miss you that slow. Kaeka emoji za makopakopa. Wow, Zari you are smart. You are really deal. Lakini make for work smart. Lakini huyu hapa akisema kwamba this woman Zari the Boss Lady. Wewe Zari ni kiboko kweli kweli. Maoni ni mengi sana kwenye ukurasa huu wa Zarina, ukurasa huu wa Zari the Boss Lady. Watu mbalimbali wamealikwa, lakini moja ambayo inazungumziwa ni hii ya Tanasha Donna Oketch. Moja ambayo inazungumziwa ni hii ya Tanasha Donna Oketch. Labda tutegemee surprise nyingine, huenda hata Chibudi Diamond Platnumz, siku bado huenda na yeye tukamtazama kwenye Zari White Party. Andika maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.